Mungu wetu anaponya. Waraka wa kwanza wa Yohana sura 3 mstari wa 8. Kwa kusudi hili mwana wa Adamu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Nahubiri kwa sababu navunja kazi za Ibilisi. Kama kungekuwa hakuna kazi za Ibilisi, watu wangekuwa matajiri sana.
Ndio.
Kungekuwa hamna kazi za Ibilisi, watu wasingekuwa wagonjwa wagonjwa.
Kabisa kabisa.
Watu wanakuwa wagonjwa wagonjwa na watu wengine hawafanikiwi kwa sababu kuna kazi za Ibilisi. Sababu ya Yesu kuja duniani ilikuwa ni kuzivunja kazi za Ibilisi.
Amen.
Mimi naposimama hapa kanisani, moja ya kazi yangu kubwa ni kuzivunja kazi za Ibilisi.
Kabisa kabisa. Vunja.
Kuna watu hapa wengine wangekuwa mamilionea saa hizi,
Kabisa kabisa, kwa matajiri.
lakini kwa sababu ya kazi za Ibilisi wanaishi kwa kutibu magonjwa.
Ndio.
Mapepo na mapepo na mapepo. Kusoma mapepo sasa yanazuia Ile Mathayo 12 mstari wa 22 wanasema wakamletea Yesu, wakamletea, hebu soma pale, wakamletea mtu ambaye alikuwa kipofu, kiziwi, alikuwa na pepo, halafu kipofu, halafu kiziwi.
kabisa. Ndio.
Yesu akatoa lile pepo.
Ndio.
Pepo lililotoka, yule bubu akaongea, Akaona.
Kabisa. Kabisa.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu kwa sababu ya mapepo, kwa sababu ya uchawi, ndio maana leo wako na hali hizo walizo nazo. Pepo lilipoondoka, mambo yakakaa sawa.
Sawa.
Kuna watu wengine, kuna mapepo bubu hayaongei. Maanake huwa tunaangalia sana, hey, ni pepo pale limepiga kelele. Sio yote yanapigaga kelele. Mapepo mengine Majanja sana, yako kimya, lakini linamfanya huyu mtu awe maskini, Linamfanya huyu mtu awe mgonjwa mgonjwa, linamfanya huyu mtu hela zake zote zinaishia maduka ya madawa.
Umetoa macho tu. Ndio. Kabisa, Kabisa. Anafilisika.
Pepo hilo, sema hiyo.
Wakati ule akaletewa mtu mwenye pepo, kipofu naye ni bubu,
Pepo, kipofu, bubu, Akamponya.
akamponya. Hata yule bubu akanena na kuona.
Bubu akanena na kuona. Ah, nasema ufikie mafanikio yako.
Yes, ndio.
Kuna mambo yako hayaendiendi, tunataka yaende.
Ah, ndio.
Mimi nipo hapa kama mhubiri, nataka mambo ya watu yaende, Mambo ambayo hayaendiendi yaende.
Yaende kabisa. Yes.
Hata kama hujagundua kwamba pale kuna pepo, lakini kuna mambo hayaendi. Tunataka mambo yaende, tunataka Mambo yafanikiwe.
Mambo yaende. Yes. Yes.
Penzi, nataka ufanikiwe katika mambo yote. Waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wa 2. Ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako. Yaani unakuwa na afya lakini unafanikiwa mfukoni.
Ndio.
Ai, come on, shika mfukoni.
Mfukoni.
Shika mfukoni. Ah, kama wamama huwa mnatupia hapa au iko kwenye pochi. Sio pochi inajaa nepi za watoto tu. Ah, nataka hizo pochi zijae mshiko pia.
Ndio, mshiko,
Ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako. Haleluya. Waraka wa 3 wa Yohana. Haleluya. Penzi, nataka ufanikiwe. Kuna kama mambo hayaendiendi, nataka mambo yaende.